Kabisa, mpe Yesu makofi ya shangwe. Leo ni siku ya kuangusha ukuta wa Yeriko. Hey.
Hey.
Naomba nisomewe kitabu cha Joshua sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 12. Joshua sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wa 12, tuone mambo yatakavyoumana asubuhi ya leo. Haleluya.
Kitabu cha Joshua sura yake
Ndiyo. Ni ya 6
ni ya 6
kuanzia mstari wa 12, wakati wanaangusha ukuta pale.
Alichukua sanduku la Bwana na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana.
Haleluya.
Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba.
Ndio. Ndio.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani. Kwa sababu hiyo, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana alibariki neno hili. Siku ya leo tumesema ni siku ya kuangusha Yeriko.
Yes.
Yeriko ni roho. Yeriko ni tumbo ambalo linameza hatima za watu, ambalo linameza miujiza ya watu.
Ndio.
Unaweza ukasoma Biblia ukaona Yeriko ilikuwa ni ukuta. Haukuwa ukuta wa kawaida, ni ukuta ambao ulikuwa umesema badala ya Mungu wa kigeni. Lakini Mungu akaambia mtumishi wake Joshua, siku ya kwanza mtazunguka mkiwa kimya, na siku ya pili mkiwa kimya, siku ya tatu mkiwa kimya, siku ya nne, ya tano, ya sita kimya, siku ya saba ndipo mtakapopiga kelele wakati mmezunguka mara saba.
Ndio. Kimya. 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 Hey, yes.
Arasakatamakayeba.
Tayari.
Nasema leo ni siku ya saba.
Leo.
Leo ni siku ya saba.
Leo, leo.
Yeriko lazima ianguke.
Itaanguka.
Yeriko lazima ianguke.
Inaanguka.
Nasema itaanguka.
Kwa jina la Yesu.
Nasema itaanguka.
Itaanguka leo.
Nasema itaanguka.
Yes, mama. Hey.
Mpe Yesu makofi na sifa. Haleluya.
Amina. Yes.
Wakati nasoma maandiko haya nikaona ya kwamba ili ukuta wa Yeriko uanguke unahitaji vitu vitatu.
Ndio.
Kwanza unahitaji makuhani saba wenye tarumbeta.
Yes. Hey.
Halafu unahitaji sanduku la agano.
Ndio Bwana.
Asubuhi ya leo makuhani tuko mbele yako, tuna tarumbeta saba, sanduku la agano liko hapa.
Leo. Tayari. Tayari. Yes, mama.
Nasema Yeriko lazima uanguke.
Itaanguka.
Yeriko itaanguka.
Inaanguka.
Yeriko itaanguka.
Kwa jina la Yesu.
Tarumbeta zipo, makuhani wapo.
Tayari. Wapo.
Arasakatamakaya.
Tayari.
Sijui Yeriko gani iko mbele yako.
Ndio mama.
Labda ni magonjwa, labda ni madeni, labda ni kushindwa.
Yote. Ndio. Yes.
Nataka nitamke chini ya upako wa Roho wa Bwana, maana Yeriko ni roho.
Yes, mama. Ndio.
Kama ni roho inasikia.
Leo.
Ewe Yeriko, ewe Yeriko, lazima uanguke, lazima uanguke, lazima uanguke, lazima uanguke.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Unaanguka. Oh, yes. Unaanguka.
Simama kwa hasira.
Tayari, tayari.
Yataraka saka yandakaraba Kata.
Ikata. Tusa.
Yenda riba kata.
Yes.
Jeriko ni tumbo.
Inaanguka.
Limekula hatima za watu.
Kwa jina la Yesu.
Limekula miujiza ya watu.
Ndio mama.
Limekula ndoa za watu.
Ndio.
Limekula watoto wa watu.
Ndio.
Jeriko.
Lao, lao.
Sikia sauti ya Bwana.
Oh, yes, Unaanguka.
Lazima uanguke. Lazima uondoke.
Unaondoka.
Lazima uondoke.
Unaondoka.
Pambana, pambana.
Kwa jina la Yesu.
Jeriko iondoke.
Ndio.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Inakuachia.
Rasakata.
Inaondoka.
Yenda rabaka.
Inaondoka.
Ranoriabaka.
Inaondoka.
Eseketa.
Jeriko ya magonjwa.
Yandakataba.
Inaondoka.
Yendiriaba.
Inaondoka.
Yeseketaba.
Kwa jina la Yesu.
Yandorika.
Inaanguka.
Tetiriama.
Jina la Yesu.
Rabakayama.
Inaanguka.
Endikiaba.
Kwa jina la Yesu.
Jeriko imeanguka.
Hiyo Yeriko. Kwa jina la Yesu.
Imeanguka.
Jina la Yesu.
Imeanguka.
Kwa jina la Yesu.
Imeanguka.
Kwa jina la Yesu.
Imeanguka.
Inaanguka.
Imeanguka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo hai.